Mheshimiwa Rais kwenye sekta ya afya kwenye mkoa wetu wa Mbeya ametupatia zaidi ya bilioni 22, na pesa hizo amejenga majengo mbalimbali. Ujenzi wa hospitali ya jiji la Mbeya ya Igawilo bilioni 2.33, na ujenzi umefikia 98%, na ndiyo maana tumeona tumpongeze Mheshimiwa Rais. Jambo la pili kwenye sekta ya afya, ujenzi wa jengo la mama na mtoto bilioni 11.4, jengo limefikia 97%. Jambo la tatu kwenye sekta ya afya, ujenzi wa majengo ya upasuaji, jengo la wagonjwa wa dharura, chumba cha kutakasia vifaa tiba ndani ya hospitali yetu ya mkoa bilioni 6.061, na kutoa vifaa vya x-ray vyenye thamani ya shilingi bilioni 2.95. Hayo ni mambo kwenye sekta ya afya. Lakini ujenzi wa vituo vya afya 8 kwenye mkoa wetu wa Mbeya: Chunya, Mbarali, Mbeya DC, Ndato, Njisi Itagano, Itunge kule mpakani na Njisi wa wilayani Kyela. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Kwa nini tumefanya hivi? Tumefanya hivi kwa sababu kwenye sekta ya elimu Mheshimiwa Rais katuletea bilioni 64.8 ambazo zinaleta ujenzi wa madarasa zaidi ya 1116. Makofi na vigelegele kwa Mheshimiwa Rais. Maabara 40 kwenye mkoa wetu, matundu ya vyoo zaidi ya 529, madawati 28,893, hosteli 4, lakini pia miundombinu ya maji kwenye shule zaidi ya 7, ujenzi wa madarasa 636 kwenye Uviko, ukarabati wa shule kongwe pale Rungwe zaidi ya milioni 752.7, miundombinu ya elimu ya juu zaidi ya bilioni 32. Kwenye mikopo wanafunzi wa vyuo vikuu mkoa wetu wametuletea bilioni 32.83. Lakini pia wanafunzi zaidi ya 11,032 wamepata mikopo hiyo. Makofi na vigelegele wanafunzi.